إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. عباد الله، الله سبحانه وتعالى عظيم، والعظيم لا يقسم إلا بعظيم. الله سبحانه وتعالى ameapia واليوم الموعود، يعني يوم القيامة، وشاهد أي يوم الجمعة، ومشهود أي يوم عرفة. الله سبحانه وتعالى akaapia kwa Arafa, washahidin wa mashhud, kuonesha utukufu wa siku hii, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameitukuza kuliko siku nyingine zote zinazopatikana katika ulimwengu. Ni siku adhim, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameapia nayo, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekamilisha dini yake ndani ya siku ile adhim. Fa fi sahihain min hadithi Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu anna rajulan sa'alahu faqala lahu: ya amir al-mu'minin, ayatun fi kitabikum taqra'unaha law alayna ma'shar al-yahud nazalat لاتخذنا ذلك اليوم عيدا. قال: وأي آية؟ قال: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. قال: قد علمنا متى نزلت، قد علمنا متى نزلت وفي أي مكان نزلت. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alijiwa na kijana wa Kiyahudi akamwambia, nyinyi Waislamu kuna aya mwaisoma kwenye kitabu chenu, lau ungekuwa tumeteremshiwa sisi aya hii, basi siku ya kuteremka aya hiyo tungeifanya kuwa ni Eid. Akamuuliza, wa ayu aya? Qala, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akamwambia, sisi twajua wakati gani imeteremka hiyo aya na sehemu gani imeteremka hiyo aya. Imeteremka aya hii fi yaumil Jumaa yauma Arafa, siku ya Ijumaa, siku ya Arafa ndio ilipoteremka al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Fahadha yawmun adhim, siku ya Arafa ni siku kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hakukamilisha dini yake isipokuwa kwenye siku ya Arafa, kuonesha ukubwa wa siku kama ile. Ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alichukua mithaq na ahadi kwa wanadamu wote. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akhadha Allahu al-mithaq min dhahri Adam bina'man yani Arafah, bina'man yani Arafah, wa akhraja min sulbihi كل ذرية ذرأها ثم نثرها بين يديه ثم كلمهم قبلا قال ألست بربكم قالوا بلى شهدنا قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون. رواه الإمام أحمد في مسنده. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema siku hii Allah subhanahu wa ta'ala alichukua kwenye mgongo wa Adam vile vizazi vyake akaviweka kwenye mikono yake Allah subhanahu wa ta'ala, kisha thumma kallamahum qibala, kisha akawazungumzisha bila pazia, akawaambia alastu birabbikum, je, mimi siye Mola wenu mlezi? Qalu bala. Watu wote na sote tukashuhudia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Allah peke yake ndio mwenye kustahili kuabudiwa, Allah peke yake ndio Mola wetu mlezi. Alastu birabbikum qalu bala shahidna, tumeshuhudia. An taqulu yawm alqiyamah, kisha sije mkasema siku ya kiyama inna kunna an hadha ghafilin, sisi tulikuwa tumeghafilika na ahadi hii. Sote tulichukua ahadi hii siku ya Arafa. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ameitukuza siku ya Arafa, akaifanya siku hii ni siku ambayo watu husamehewa madhambi. An Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma min yawmin akthara min an yu'tika Allahu 'abdan min an-nar min yawm Arafah. Rawahu al-Imam Muslim. Ma min yawmin akthara an yu'tiqa Allahu 'abdan min an-nar min yawm Arafah wa innahu layadnu fayubahi bihim al-malaikah ma arada haula, ma arada haula. Allah subhanahu wa ta'ala siku hii Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ni siku ambayo hakuna siku katika masiku yote yanayopatikana siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala huwaacha watu huru na moto kama siku hii ya Arafa. Wa innahu layadnu, na Allah subhanahu wa ta'ala hushuka kwenye mchana wa Arafa ile samai dunia, fayubahi bihimul malaika, kisha akajifakhiri na kujisifu mbele ya malaika wake, ma arada haula, waja wangu hawa wataka nini? Yani yujifakhiri na yuwataka kuwasamehe waja wake. Ibadallah, ni siku adhim, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameitukuza siku hii, akafanya wale walioko kule, wale watakaokuwa mahujaj, siku kama hii ni Eid kwa wao, ni Eid, hawafai kufunga wale walioko kwenye haji. عن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يوم عرفة ويوم النحر وأيام التشريق عيدنا أهل الإسلام، وهي أيام أكل وشرب.
Rawahu Abu Dawud fi sunanihi والترمذي في جامعه والنسائي في سننه وأحمد في مسنده. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kwa wale waliosimama, wale waliopatikana na Arafa wakiwa Makka, yaumu Arafa, siku ya Arafa, wa yaumu nahr, na siku ya kuchinja siku ya 10, wa ayamu tashriq, na ayamu tashriki 11, 12 na 13, iduna ahla alislam, ni idi yetu sisi Waislam, wa hiya ayamu aklin wa shurbin, nazo ni siku za kula na kunywa. Ibadallah, hawa ni wale ambao itawaingilia tarehe 9 wakiwa katika miji ya Makka. Ama wale walioko nje ya Makka wakiingiliwa na tarehe 9 pale walipo, basi wao wafaa wafunge, na Allah subhanahu wa ta'ala atawasamehe dhambi za miaka miwili. An Abi Qatada radhiyallahu anhu qala سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن يوم عرفة فقال أو يكفر السنة الماضية والقابلة. رواه الإمام مسلم. Aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu siku ya Arafa, akasema siku hii mtu husamehewa siku ama mwaka uliotangulia na mwaka utakaokuja yule atakayefunga. Suila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an sawmi yawmi Arafa faqal yukaffiru as-sanata al-madiya wal-qabila. Aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu kufunga siku ya Arafa, akasema mtu akifunga siku hii atasamehewa dhambi za mwaka uliopita na mwaka utakaokuja, kwa wale ambao itawakuta tarehe 9, siku ya tarehe 9 wakiwa nje ya mji wa Makka, hawa ndo wanaofunga siku kama hii. Ibadallah, na Allah subhanahu wa ta'ala huwasamehe madhambi ya mwaka uliopita na mwaka utakaokuja. Ibadallah, yaumu Arafa ni yaumun adhim, yaum ambayo yafaa watu waanze takbirat baada ya salawati almafruḍa. Takbirat almuqayyada zaanza baada salawati almafruḍa katika siku ya yaumi Arafa. عن الأسود رضي الله عنه قال كان عبد الله بن مسعود رضي الله عنه يكبر في فجر يوم عرفة أو بعد الصلاة في فجر يوم عرفة إلى العصر من آخر أيام التشريق، يقول: الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. رواه ابن أبي شيبة في مصنفه، وأحمد في مسنده، والزيلعي في نصب الراية، والطبراني وجود إسناده. عبد الله بن مسعود رضي الله عنه alikuwa akitoka ama alikuwa alfajiri ya siku ya Arafa baada ya sala akianza takbira hizi akisema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Na takbirat zimekuja kwa siyagh nyingi, wal amru fihi sa'a, vovote utakavyopiga takbir ni bora na ni sawa. Muhimu ni watu kupiga takbiri katika siku hizi, na takbirat baada ya sala zaanza alfajiri ya siku ya Arafa, na imethibiti katika takbir Allahu akbar kabira, Allahu akbar kabira, Allahu akbar wa ajal, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, Allahu akbar kabira. Hizi zote ni katika siyagh ambazo zimethibiti kwa sahaba ridwanullahi alayhim. Ibadallah, takbiratul muqayyada zaanza fajri ya yaumi Arafa, yani التاسع من ذي الحجة, tarehe 9 ya Dhul Hijja alfajiri yake ndio watu waanza kupiga takbirat baada ya sala za faradhi. Na zimethibiti an Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu annahu kan yukabbiru fi الصلاة أو في الصلوات المفروضة من فجر يوم عرفة إلى آخر أيام التشريق، رواه ابن أبي شيبة في مصنفه، وصححه العلامة الألباني في إرواء الغليل. عباد الله، يوم عرفة يوم عظيم. Watu wasipitwe na siku ya Arafa, wajitahidi. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، عباد الله، يوم عرفة يوم عظيم أقسم الله به في قوله وشاهد ومشهود. عباد الله، baada ya siku ya Arafa ni yaumun nahar, siku ya 10, siku ambayo watu wabwaga vichinjwa vyao kumchinjia Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala siku hii ya 10 nayo ni adhim, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameapa nayo vile vile kuonesha utukufu wa siku kama ile. Faqala subhanahu wal fajr wa layalin ashr والشفع والوتر. والشفع والوتر، الشفع قال ابن عباس العاشر من ذي الحجة، والوتر أي يوم عرفة، والشفع يوم النحر، siku ya kuchinja. Allah subhanahu wa ta'ala akaapa nayo siku hii adhim kuonesha utukufu wa siku kama ile. Ibadallah, wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia uwezo wa kuchinja na wakawa na nia ya kuchinja, basi kuna mambo lazima wayafahamu katika shuruti za kuchinja. Ibadallah, yaumun nahar ni yaumun adhim. Waislamu wafaa waitukuze siku kama ile kwa kufurahi na kudhihirisha shiar katika sha'air za Kiislamu, katika kuchinja na mengineyo. Ibadallah, yule ambaye ataka kuchinja afahamu hafai kuchinja isipokuwa kwa masharti haya. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تذبحوا إلا مسنة إلا أن يعسر عليكم فتذبحوا جذعة. لا تذبحوا إلا مسنة، musichinje isipokuwa musinnah. والمسنة الثني من الإبل والثني من البقر والثني من الغنم. المسنة kwenye ngamia ni yule ngamia ambaye ashafikisha miaka 5, yani amepikitisha miaka 5. Na baqar almusinna ni aliyofikisha miaka 2, na kwenye mbuzi ni yule aliyopitisha mwaka mmoja, na kwenye kondoo ni yule wa miezi 6. Illa an tajidu illa an ya'sura alaykum fatadhbahu jad'atan min adh-dha'n, isipokuwa ikiwa ni uzito kwenu basi chinjeni jad'atan min adh-dha'n, yani kondoo wa miaka 6. Jad'a ma lahu 6 ashhur, ni yule ambaye ana miezi 6. Ibadallah, hii ni sharti ya kwanza. Lazima kile unachotaka kukichinja kiwe kimepitisha umri huu, na ufahamu hii ni ibada wamfanyia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo lazima upate zile sharti ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea na kupitia kwa ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum, hazimfikii Allah subhanahu wa ta'ala nyama zenu wala damu zenu mnazozimwaga, walakin yanaluhu taqwa minkum, lakini inaomfikia Allah subhanahu wa ta'ala na anaotaka Allah subhanahu wa ta'ala kutoka kwenu ni attaqwa, ni ucha Mungu, ufanye ibada ile kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ujidhalilishe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyataka yafanywe katika siku hii. Ibadallah, Katika shuruti za udhiya ni lazima mnyama yule asiwe na aibu zinazofuata, asipatikane na aibu zinazofuata. An Ubaid ibn Fairuz قال سألت البراء بن عازب ما لا يجوز في الأضاحي فقال قام فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصابعي أقصر من أصابعه وأناملي أقصر من أنامله فقال أربع لا تجوز في الأضاحي: العوراء البين عورها، والعرجاء البين ضلعها، والمريضة البين مرضها، والكسير التي لا تنقي. فقال إني أكره أن يكون في السن نقص. قال فإن كرهته فدعه ولا تحرمه على أحد. رواه أبو داود والترمذي والنسائي وابن ماجه ومالك في الموطأ وأحمد في مسنده. Mtume sallallahu alayhi wasallam alitaja shuruti hizi za adahi. Ubaid ibn Fairuz alimuuliza Al-Bara ibn Azib radhiyallahu anhu, sharti ama mambo gani mnyama hafai kuwa nayo ikiwa wataka kumchinja? Faqal qama fina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alisimama Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa asabi'i aqsaru min asabi'ihi, na vidole vyangu Mtume sallallahu alayhi wasallam aliashiria nne, na vidole vyangu ni vidogo kuliko vidole vya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Al-Bara ibn Azib asema maneno haya kumuheshimu na taadduban ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Arba'un, Mtume aliashiria wa asabi'i aqsaru min asabi'ihi, na vidole vyangu ni vifupi kuliko vidole vya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa anamilihi, na vianda vangu ni vidogo kuliko vianda vya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqal arba'un la tajuzu fil adahi, mambo manne hayafai kupatikana kwenye vichinjo vya udhiya. Al-awra albayinu awaruha, chongo ambaye chongo yake iko wazi, bimaana ukamwona amepofuka jicho lake moja, na mimbabi aula macho yote mawili, jicho moja tu likiwa limetoboka hafai kuchinjwa mnyama kama huyu. Al-awra albayinu awaruha, chongo ambaye chongo yake iko wazi. Wal-arja albayinu arajuha, wa fi riwaya albayinu dhal'uha au dhal'uha. Albayinu dhal'uha, yule ambaye ni kiguru ambaye kiguru chake kiko wazi, yani hawezi kutembea, na ni mbabi aula akiwa amekatwa mguu, hafai kuchinjwa mnyama kama huyu. Walmarida albayinu maraduha, na yule ambaye ni mgonjwa sana kiasi ya ugonjwa wake uko wazi kabisa, kila anayemuona yuwamuona kwamba huyu ni mgonjwa, huyu hafai kuchinja kwenye kichinjo cha udhiya. Wal kasir, na aliyevunjika. Wal kasiru allati la tunqi, na mgonjwa ama yule aliyevunjika wala hawezi kutembea. Yoyote aliyevunjika mifupa yake akawa hawezi kutembea na mifupa yake haina mukh, kwa kudhoofika kwake na kuvunjika kwake, huyu Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza kuchinjwa katika adahi. Hizi ni illa nne na zinazofanana na hizi, kisia kwenye hizi illa nne peke yake. Qala al-Khattabi rahimahullahu ta'ala, na hii al-Khattabi rahmatullahi alayhi asema wa hadha dalil, na hii ni dalili kwamba zinazokatazwa albayinu fama dunaha fala ba's, ni zile ambazo illa zipo wazi na zadhihirika. Ala tara qawlah albayinu awaruha albayinu dhal'uha albayinu maraduha. Al-Khattabi asema huoni kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema maradhi yaliyo wazi, kiwete aliyo wazi, ama kiguru aliyo wazi, ama chongo aliyo wazi. Bimaana ikiwa Illa ipo lakini imefichika, haipo wazi, fala ba's, huyu hana shida. Qala Ubaid ibn Fairuz, Ubaid ibn Fairuz amwambia Al-Bara ibn Azib, inni akrahu an yakuna fi sinni naqsun, mimi nachukia ikiwa ana upungufu labda kwenye meno yake. Faqal fa in karihta fada'hu, ukiwa utachukia wewe basi wacha, wala tuharrimhu ala ahad, wala usimuharamishie yoyote, usimwambie mwingine ni haram. Illa ambazo zaharamishwa kuchinja ni hizi tulizozitaja nne na zinazofanana na hizi. Ama mnyama akiwa na illa ndogo ambayo si bayin, illa ambayo haitabiriwi, ni udhaifu kwa mnyama ule, basi hii haina tatizo ya mtu kuchinja. Na ulama rahmatullahi alaihim walikhtalifiana kwenye mnyama aliyovunjika pembe, ikhtilafu ya karaha siyo ya tahrim. Ikhtilafu ya karaha, je, yachukiza ama haichukizi, sio kuwa yafaa ama haifai. Lakini wingi wa maulama wakasema kuvunjika pembe ama kutoka ganda la pembe yake, hii si katika illa, bali mnyama yule yuwafaa kuchinja katika adahi, kwa sababu si ilal ambazo ni bayina alizozikataza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, hizi ni shurut za yule atakayeafikiwa kutaka kuchinja mnyama wake, basi aangalie katika sharti hizi alizotuwekea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, iwe mtu atachinja mnyama ule akiwa amepatia na amepata vile alivyotaka Allah subhanahu wa ta'ala na vile alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, hizi siku mbili tukufu watu wajitahidi kwenye kuziadhimisha, na masiku haya kwa nasaha yangu ni siku ambazo wengi ambao si katika watu wa ilmu waleta fawda na fujo katika masiku haya, wala ahlul ilm hawana fujo kama hili. Ahlul ilm hubainisha lile la haki na lile ambalo limewarajihikia, na ikiwa mtu atafuata basi afuate, na ikiwa ataona vingine afuate, wala asimpinge mwingine mwenye kuona amekhalifu rai. Hani masala ya kifiqhi wala si masala ya ki'tiqad, kurushana katika nyanja na vipote ambavyo ma anzala Allahu biha min sultan. Ibadallah, kwa tarehe za muandamo wa Kenya sisi tunaona biidhnillah kwamba leo ni tarehe 8 na yaumu Arafa, siku ya tarehe 9 ni siku ya Jumamosi. Na kwa wale ambao wataona wao watafuata mahujjaj vile watakavyokuwa, hata kama tarehe ya kwao imekhtalifiana na tarehe ya kule, fabiha wa ni'ma, basi wafuate, wala hakuna ugomvi kwenye hilo. Lakini kwa tarehe yetu yaumu Arafa ni siku ya Jumamosi, na wale waliofunga siku ya leo wakijua ama wakiitakidi kwamba ni siku ya Arafa, taqabbala Allahu siyamakum wa taqabbala Allahu a'malakum. Na sisi biidhnillah leo twafunga kwa kuwa ni ayyam al-ashr ama zile siku 9, na kesho tutafunga kwa kuwa ni yaumu Arafa, siku ya Jumamosi, kwa muandamo wa tarehe ya Kenya na kumfuata kiongozi, kwa sababu tuitakidi hii ni aslun min usuli ahli sunnati wal jamaa, kumfuata kiongozi, jambo ambalo takuwa si la maasiya. Na masala haya ni masala ya kifiqhi na aimma wamelizungumza, wala na salafun fi dhalika walillahi alhamd. Kwa hiyo biidhnillahi ta'ala sisi tutaswali Jumapili katika uwanja wa Kobra. Wallahu almusta'an wa alayhi tuqlan. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.